Barack Obama, sijui anasemaje. Hello mkubwa, mi nipo Kenya, sijui unataka huduma gani? Ah, unataka kuku yako ikuwe inazaa badala ya kukojoa maji? Kwani inakojoa maji sana sana? Ah, hiyo ushapata. Wewe niletee chunga la bimwi. Wewe ushafika kwa mganga kiboko. Mimi ndio mganga yule, mganga kiboko. Rrrr.
Mganga. Mganga.
Kijana,
Yes, mganga.
Mbona kuja hapa kienyeji kienyeji? Kwani unadhani hapa ni choo?
Hapana mganga.
Umebisha wapi?
Nishabisha.
Keti chini.
Asante. Nikaa hapa.
Kaa hapa. Nishaona shida yako. Nishaona shida yako.
Shida gani?
Nishaona shida yako kijana.
Tawiri. Mganga tawiri.
Mimi ndio mganga kiboko. Sishindi na lolote katika hili dunia.
Mganga tawiri basi. Tawiri.
Kabla ukuje maneno yako yashafika kwa hii kitabu. Unataka umroge best yako.
Ndio mganga.
Sasa eleza shida yako niweze nichangamke na yenye nimeona.
Mganga, acha nikwambie.
Sema.
Rafiki yangu ako na mrembo mzuri. Nataka unipee dawa. Niende nikawekee huyo mrembo.
Ili afanyeje?
Ili akwe wangu nimchukue.
Hapa hapa ni umeshafika. Huyu ndio mganga kiboko.
Mganga kiboko nisaidie.
Huyu ndio mganga kiboko.
Nipe dawa mganga.
Nina swali moja.
Niambie.
Je, kama ni wewe mtu anakufanyia hivyo ungesikiaje?
She what?
Au sijali. Nilikuwa natania. Huduma mimi sina dawa. Ila ukishaingia kwenye nikiandika jina lako kwenye hii kitabu, ashaisha. Ashaisha.
Ukweli mganga.
Weka mali, weka, weka, weka. Zingatia maokoto. Weka, weka, weka maokoto.
Mganga anataka kukuwekea hiyo maokoto.
Haraka haraka, zingatia maokoto, zingatia maokoto. Wakulu. Wakurunga. Unanipa buku?
Si ndio mganga?
Sawa. Sharti ni moja kijana. Utawezana na masharti?
Kama gani?
Shida ni moja. Ukikosea masharti unakuwa mwendazimu. Kama hutaki kuwa mwendazimu, unaondokea. Jiongeze. Nataka uniletee makojoo ya samaki bikra.
Oh my.
Taenda kutoa wapi mganga?
Shamaliza. Nenda. Nenda.
Sasa nitatoa wapi?
Nenda. Eti nataka kumroga best yake. Wewe ni Zuchu tu. Hauna lingine. Hey. Mwingine naomba kubarikiwa, unaomba kunyang'anya mtu demu. Kasia hii. Msichana, mbona unaogopa? Karibu. Watembeaje kama imenyeshewa kama kuku mganga? Hey! Kaa chini, kaa chini.
Habari yako daktari?
Mimi si daktari. Wala sitawahi kuwa daktari.
Habari yako mganga?
Hapo sasa, karibu. Niko poa.
Nishakaribia.
Hey! Hapa ndio kwa mganga kiboko. Sijawahi kushindwa na lolote. Na nishaona shida yako. Ah! Unataka kumroga mumeo?
Ndiyo mganga.
Ah! Anakudumia vizuri lakini wewe bado unataka kujiongeza.
Ndiyo mganga.
Hey! Hey! Hebu sema shida yako nijiongeze na yangu.
Mganga, nataka mume wangu awe chini yangu.
Yaani awe chini yako.
Ndiyo mganga.
Hey! Sasa hivi yani ako juu yako.
Ndiyo mganga, nataka kenye nimesema.
Kwani ni nini akupi huyo mume wako?
Ananipa kila kitu lakini nataka mimi ndio niwe kwa kusema kwa nyumba.
Ila Hey! Hey! Wakuru, guza hapa, guza hapa. Hey!
Kuna simu?
Nimeacha kwa nyumba.
Ai. Wewe shida yako ni rahisi sana. Ila utawezana na masharti?
Nitawezana nayo.
Utawezana na masharti?
Nitawezana nayo.
Ushai kupiga mtu?
Ndio.
Ushai kupiga mtu?
Ndio.
Sharti ni moja. Nenda kapige polisi mawe. Ukishamaliza kila kitu iko sawa. Umeelewa ama uwezani? Shida ni moja. Ukikosa masharti unakuwa mwendazimu. Kama hutaki kuwa mwendazimu unaondokea. Wakulu wanaanza kukasirika na wewe. Unasemaje? Unawezana uwezi?
Siezani.
Kwa nini?
Siezani. Acha ikae, acha ikae, acha ikae.
Nenda. Wewe ni chuchu. Unahudumia na mume wako na bado unataka kupeleka kwa mganga. Kwani unataka wasichana unataka kulindwaje? Wengine tunaomba tupate baraka kama hiyo, unakosea.
Nawaambia hii maisha ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu kabisa.
Hey, we msichana. Kwani unioni?
Ah, habari yako?
Aje bro.
Ni sikufahamu, kwani wewe unanifahamu?
Kuja tuongee kidogo.
Kwani mnajuana ama?
Ngoja mlifanye.
Tulifanya nini?
Eh?
Tulifanya nini tena?
Kwani amnijui? Acha nitoe kofia. Hebu niangalia, unijui? Haunijui?
Nakujua.
Eh? Hebu kujeni huku, kujeni huku, kujeni huku, kujeni huku, kujeni huku, kujeni huku, kujeni huku. Sasa iko hivi. Iko hivi. Mnipe 20,000. Nasikia wewe unipe 20,000, 20,000. Ndio nizime ile maneno.
Kwani maneno gani inaendelea hapa?
Nipe 20,000 nizime ile maneno.
Gani wewe?
Ni maneno gani inaendelea kati ya-
Mnipe 20,000 ndio nisiambie huyu kama Ulikuwa mnamroga.
Na suseme, kwani suseme.
Wewe.
No, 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 no.
Hey!
Mwanaume, yaani umegeuka kuwa supervisor wa nyumba. Ukikataza unga unaenda kwa mchele. Yaani ni saa 11. Nimechelewa, nimechelewa, nimechelewa. We, Hezron. Oya, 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 Hezron. Bwana leo unalala lala aje hapa, sikia. Cheki. Shida yako ni kulala. Ulitoka ushago ukiwa kijiti omena. Sasa hivi unakaribia follow. Yaani chakula ndio unakula ni kulala. Tukuza enda mjengo ama hujui mjengo iko. Sikia. Mimi naenda kazi. Kila saa nikitoka hapa napata kama umepika. Leo hakuna kupika. Kama unataka kupika enda mjengo. Sika unanielewa? Unga ndio hii hapa. Unaona? Unga ndio hii hapa. Unaona penye iko?
Yeah, naona.
Unaona penye unga iko?
Nimeona.
Umeangalia vizuri?
Yeah.
Acha nikule karibu. Hebu angalia vizuri imeshikwa wapi?
Imefika hapa hivi.
Basi. Hii unga nataka nikitoka kazini.
Yeah.
Ibade bado iko hapa. Hii ni unga ya wiki 2. Sawa?
Yeah, nisikia.
Hii ni unga ya wiki 2. Kitu shida yako ni kulala, kukula, hata nguo huwezi fua, viatu huwezi fua. Unga nimeweka hapa. Hiyo unga nipate umeguza. Kitu ya pili, wale sina wa jirani kupata tunaweka hapa ndani. Unaniambia kama unajua bei ya ufa. Sawa? Mimi naishia, tukutane jioni. Sawa?
Haya, sawa.
Wewe lala. Wewe lala tu. Tingine sijui ushago sijui wako aje. Sawa, bye.
Ai. Ni vitu za ujinga hapa. Naniambia nisipike ugali na Ai. Sawa ni masaa mazuri ya kukula. Hii unga ananipimia hapa hivi. Ah, naachana naye. Amesahau kitu moja. Kuna mchele. Cha kwanza utajua je. Kwanza leo napika favorite. Tajua jui. Sema mwanaume. Leo napika Mlima Mount Kenya. Leo na venye nimekonda tangu nikuje na sijaikula na nipimia unga. Ah, ni yake. Atakuja apate mimi sijakula kitu kwani? Mwanaume hapa chakula ikuliwe.
Mwanaume, yaani umegeuka kuwa supervisor wa nyumba. Ukikataza unga unaenda kwa mchele. Ningesema usipike mchele, si ungepika hata nguo zangu. Wewe bro. Bro, angalia hapa. Chukua ile bag, si ndio yako? Chukua bag, ala, chukua bag. Chukua bag, chukua bag, chukua bag, chukua bag.
Naomba tu msamaha. Naomba msamaha tafadhali.
Chukua bag. Ulikuja hapa kama uko kapensi.
Naomba tafadhali.
Sasa hivi umeanza kumea pembe, si ndio? Unajua bei ya mchele?
Hapana, sijajua.
Unajua bei ya unga?
Hapana.
Unajua bei ya nguo?
Ah ah.
Unajua bei ya kiatu?
Bado.
Ushago ni pesa ngapi?
200.
Ngapi?
200.
Ngapi?
200.
Sasa 200. Chukua.
Samahani, samahani.
Chukua pesa bwana. Allah. Allah. Yaani
Ulikuwa unasema wageni walikuwa wanafaa kufika saa ngapi?
Oh baba, ngoja kiasi.
Wageni wagani hao tena?
Ah, mama tulia. Wageni
Ana mwezi niambia kwani ni nini hiyo?
Wageni wanakuja.
Wageni wagani hamwezi niambia?
Ngoja kwanza niwapigie simu nisikie wamefika wapi. Mama, wacha kugombana. Tulia. Hello.
Yes.
Umefika wapi?
Ah, babe tunakuja. Ni vile tuko karibu tu kufika lakini nimesahau ulisema mlango wa ghorofa gani, ya pili ama ya tatu?
Oh, ile siku si nilikuonyesha mlango ya kuja kwetu.
Oh, ile tu pale pale tu.
Ile pale pale hatujamia huku.
Oh, sawa, nakuja.
Aya, lakisha.
Oh, sawa.
Ngoja wacha niulize. Wageni wagani hao hamwezi niambia? Eh?
Mama tulia, baba.
Eh.
Mwambie atulie.
Yaani msichana wangu unaniambia nitulie na mimi ndio nilikuzaa.
Wageni wanakuja.
Unaniambia nitulie.
Mama,
Si uniambie sasa mimi naweza kuleta shida.
Nyamaza, nyamaza.
Nyamaza, tulia, tulia. Wageni wanaingia.
Yaani mtoto anaweza nizaa ananiambia nitulie.
Eh, tulia mama.
Cheki huyu.
Wamesema wako karibu kufika.
Eh, ameniambia wako karibu wanatembea stairs wakipanda.
Au ni akina nani sasa lakini
Oh.
Wageni wanakuja mama, utawaona na macho yako.
Wageni? Lakini nisipate wakikula chakula yangu hapa kama mjaniambia. Umesikia? Eh.
Chakula baba ndiye ananunua.
Chakula nitanunua, chakula nitanunua.
Eh, oh. Oh, ujipikie, uwapikie.
Eh, chakula.
Siwezi amka.
Baba, nyamaza, tulia tuongoje wageni.
Nimetulia mwanangu.
Yaani hiyo ndio mnaweza nifanya. Nimewafanyia nini hamwezi niambia hao ni wageni wagani? Ama unataka kuoleka na sijui.
Mama, nikipenda mtu nishampenda. Ngoja waingie kwanza.
Sasa uniambie kama unataka kuoleka. Sasa naweza kukataza mtoto wangu.
Wageni watakuja. Ngoja uwaone na macho yako.
Oh, acha ninangojea basi. Oh, ni wako wenye wanakuja kukuoa ama?
Baba anajua hiyo story.
Kwani umekasirika?
Sijakasirika sasa, mwezi niambia story.
Si ngoja tu wageni wanakuja.
Unajua mtoto wangu akioleka unajua anaweza furahia.
Ah.
Hata mimi naweza furahia.
Sawa, ngoja tu wageni watakuja.
Eh. Oh, sawa basi.
Watakuelezea.
Sawa.
Eh.
Mm.
Eh.
Oh, karibu. Njoni. Ah, karibu sana. Karibu viti. Baba songa. Karibu sana.
Asante.
Ah, karibu.
Mzuri sana.
Sasa.
Habari yako mama?
Mzuri sana.
Mkwaje?
Tumefika, tuko salama.
Oh.
Hawa sasa ndio wageni.
Nyamazeni mama. Hata una aibu kwa wageni. Si unyamaze kwanza wageni.
Si ndio nauliza hao ndio wageni?
Hawa ndio wageni.
Hao ndio wageni.
Oh.
Eh.
Mm.
Yeah. Sasa hao ndio wageni.
Sawa. Wacha watoe introduction tusikie.
Wamekuja. Waanze wajitambulishe kutoka huko.
Oh, kwangu mimi hapa naitwa Spina Innocent. Natoka kule Kiambu.
Mimi ni Dennis Laban.
Na mimi naitwa Mosese. Mimi ndio wa hii boma.
Sasa Dennis, umetoka wapi? Huwezi sema.
Mama, si utulie kwanza.
Si aseme sasa
Tulia kwanza.
Si utulie kwanza, hata mimi niongee jina yangu kwa mgeni mwingine akanijua.
ametoka pande gani?
I'm Scholastica Mokeira.
Oh. Mimi ni mama ya huyu mtoto.
Jina nzuri hilo.
Brenda, mama ya huyu mtoto.
Sawa, asante.
Mm.
Oh, karibu, mmekaribishwa sana kwa hii boma.
Okay, sawa. Mm.
Sasa wao ndio wageni walikuwa wanafaa kukuja hapa.
Mm. Mm.
So watakuja, wacha huyu ajiintroduce.
Mm.
Okay. Mama, wewe tu ndio nangojea tu maoni yako juu mzee tumeshaongea na yeye. Msichana tulikuwa tumeshaongea tumesikizana. Saa waliniambia nikuje kwa nyumba nijilete mwenyewe na nimejileta. Kwanza kabisa nimekuambia ndio Dennis Laban kutoka Mount Elgon. Mimi ni Mkikuyu. Mwenzangu hapa pia ni Mkikuyu. Kilichonileta hapa nilipendezwa na binti yako na nilikuwa nataka nimuoe.
Nyamazia hapo. Umependezwa na binti yangu.
Eh, mama.
Eh?
Eh.
Ala, mama.
Ah ah. Wewe unajua nini? Eh, wasichana wetu ndio mnataka, eh? Mnataka msichana wangu aende kuwapikia omena. Juu nyinyi hamjui kupika. Eh?
Oh, ala, mama tulia.
Mnapika omena mnaweka mawaru. Eh?
Hebu tulia mama.
Ah ah, kura hawezi tupea.
Baba.
Nyamaza, nyamaza.
Eh? Wewe msichana, hawezi tupea hata kura.
Tulia, mama tulia.
Unaona vile walituangusha chini kwa kura.
Nyamaza kwanza
Oh,
Eh?
ongea.
unajua huyu ana pesa.
Hapana, huwezi enda, hakuna mahali unaenda.
Mama,
Unajua ana pesa sana.
Hakuna, hakuna pesa, hakuna. Yaani hawezi tupea kura. Angalia vile Raila alianguka.
Sisi hatufuati mambo ya kula, hatufuati mambo ya kitu yoyote.
Eh? Hakuna.
Mi nataka bwana mwenye ako na pesa mama.
Hakuna.
Baba mwambie.
Hakuna. Haiwezekani.
huyu bwana kuna pesa, ndio maana tumemchagua kwa hii familia.
Yaani hakuna, haiwezekani. Ah ah. Hakuna. Unaona vile walituangusha?
Eh. Hizo ni mambo za kula zimeishirisha kitambo.
Yaani hawataki kutuchagua sisi, wanatuchukia.
Mama, huyu
Nyamaza kwanza.
Hakuna Mkikuyu anaweza chukua msichana wangu.
mwanamume
Siasa na marriage na inaingiana.
Hakuna. Hakuna msichana mwenye anaweza. Nimekataa, nimekataa.
Mambo ya
anayo gari, pesa anayo.
Kata.
Unataka nini ma?
Hakuna, sitaki pesa, sitaki. Mbona hawakutupigia kura?
Mama,
nyamaza, nyamaza.
Nimekataa.
sikia, sikia, sikia.
Haku.
Kukuja hapa hivi sijakuja kwa vita. Mimi nimekuja tu
Na mimi sijasema kwa vita.
Tumekuja kwa mazuri.
Eh?
mimi tumekuja kwa mazuri.
Nimesema sijasema kwa vita, nimesema msichana wangu full stop.
Sasa unajua, sikia.
Atoki hapa.
Unajua kuna
Atatoka hapa.
Mzae, mzae
Hey,
Atatoka.
usiingililie.
baba ako vizuri.
Huyu ako na pesa, mambo ya kula ingiana mambo ya ndoa.
Huyu ako na pesa, anayo gari. Oh.
Umesikia?
Mambo ya ndoa hayana mambo ya kula.
Hakuna.
Ako na gari, ako na pesa.
Unajua mnanipiga, mimi ndio nilikuzaa wewe.
Kila kitu anayo.
Mama.
Mimi ndio nilikuzaa, umesikia? Mimi ndio nilikulea.
Hata
Mama hata
Mambo ya kuniambia
mimi ndio nilifanya kazi
ulee.
mapesa.
Mama ulinilea,
nzito. Mimi.
Eh.
ukanipea kila kitu, lakini itafika wakati nitakuacha wewe.
Eh.
Utaniacha lakini hapana, sitaki
Mama, mama,
Oh,
Wanaenda kutoka
hawa Wakikuyu.
ala. Eh.
Hata waleta Mjaluo mwenzetu. Yaani unaona vile walituangusha.
Wo. Hakuna, mimi sitaki mama, mimi hata sitaki, sikio yangu haitaki kusikiza mambo ya kula.
Ah ah.
mambo ya kula iko kando.
Hivyo ndio unaweza rudishia mzazi wako. Wewe mzae.
Nitaoleka, mimi nitaoleka.
Mimi sitaki.
Mambo ya kula iko kando.
Mimi nitaoleka.
Mama.
Wewe mzae.
Mambo ya kula iko kando.
Mzae, unanisikiza?
Sasa mimi nataka achukue
Mimi nitaoleka. Kuoleka lakini nitaoleka.
Ah, wamekuonga.
msichana wetu.
Eh.
Utoane msichana wangu hapa.
Hawajanionga.
Ako na pesa, ako na gari.
Si mambo naonga mama. Mama,
Sasa napeleka wapi?
Ako na nyumba kubwa.
Kwani kama saa hii nimekulia paka.
nani? Acha hata mambo na gari. Kwanza unaona State House imejenga kwa ardhi yao.
Eh.
State House ile iko Nairobi.
Yeah.
Iko kwa ardhi yao.
Unajua nyumba anazo.
Full stop. Nimesema sitakupea baraka Mkikuyu, full stop na mimi.
Eh, mama tulio
Kwani wewe unataka
Ah, sitaki.
tena rafiki yako
masikio?
Baba,
msichana wako.
Unataka kufunga masikio?
baba,
Hakuna.
Eh?
baba wetu tulia.
Watu wajui kupika omena wanaweka waru na maji.
Mama.
Hapana mama.
Ndio wanakuja kuchukua msichana wangu anaenda kumfanya media watengenezea
Allah Allah.
Mama sasa na maharage weka kando.
omena.
Mama omena,
Sasa
Sikia, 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 be.
mi mama sijaoleka juu ya omena. Eh.
Acha niulize mama yako swali moja.
Eh.
Nikuulize mama, unaweza taka kubadilisha maisha yako?
Eh. Ah, mimi sitaki Mkikuyu.
Ah, sikia.
Mungie sitaki.
Unaweza, mimi naweza kukupea 10 million saa hii, saa hii.
Kama hamkupigia Raila si kura, sitaki wa Kikuyu.
Mama wacha nikwambie,
Nimekataa kata kata.
Sikia.
Raila achukue kura asichukue.
Hamwezi nimekataa kata kata.
maisha itakuwa tu sawa.
Sahi haiko State House.
Eh.
Sahi Raila haiko State House. Mwenye walipea ndiye ako huko. Hakuji kushughulikia maisha yako.
Nimesema full stop utoke hapa au.
Nitaenda kwa huyu.
Huyu ndiye atakuja kushughulikia
Nimesema full stop utoke hapa.
Mama.
Huyu ndiye atanioa.
maisha.
Tutaenda
Maisha yetu
Sasa
na yeye.
itabadilika.
tutaona.
Wewe
Maisha yetu
Mama.
unataka tukufe umaskini?
Hakuna, nimesema full stop.
Mama.
mama huyu atakubaia gari.
Mwenye unamjua ndiye atabadilisha maisha yako.
Kwani unataka tukufe umaskini hapa?
Yeah.
Ah, sitaki, nimesema full stop.
Sikia, best, sikia mama, nyamaza, sikia.
Mimi nimekubali kukupea msichana.
Mimi nakumzena, mimi sijakuja kwa ugomvi hapa. Mimi nimekuja kuulizia msichana. Mimi hata kama mama yake atakataa kumpea baraka, bora kama mzuri atanipea baraka, mimi tuoane.
Eh, mimi nitakupea baraka. Eh?
Mimi tuoane. Ndoa tushafunga ndoa.
Nivo. Nivo mama.
Nimesema full stop, umesikia? Hautoki hapa. Mambo ya Wakikuyu ex.
Ai mama.
Yaani
Nimesema na nimesema siendi popote. Raila achukue kura asichukue, naenda na yeye.
Ukweli.
kwa hivyo ndio unaweza niambia mtoto wangu mwenye nimezaa kutoka kwa tumbo.
Baki na mzee wako. Twende. Twende, baki salama na mzee wako.
Sawa bana, kubali tuende sasa.
Sawa, tumemalizana.
Asante.
Twendeni, twendeni.
Fika salama.
Twendeni.
Mzae.
Hasa, si wache msichana aoleke.
Mzae. Kwa Wakikuyu siwezi mpea baraka zangu.
Si ndio?
Hiyo ndio nimesema.
Mimi nitampea baraka.
Wewe mpea lakini zangu hapana. Mimi kama mzazi mwenye nilimzaa siwezi.
Kwani wewe unataka tukufe umaskini?
Ah, umaskini wewe, nimezoea umaskini wangu. Siwezi mpea baraka yangu, full stop. Nimekataa.
Huyu ndio atakuja kubadilisha maisha yetu.
Nimekataa. Full stop.
Utaki maisha ibadilike?
Ah, sitaki.
Hiyo mimi nimekubali. Mimi nataka huyu amchukue msichana wetu.
Ah, nimekataa.
Eh, nataka achukuliwe.
Nimekataa.
Eh.
Sasa kama ni hivyo umeamua msichana aenda kwa Wakikuyu, heri tuachane.
Eh?
Heri nimeacha, kaa hapo.
Haina shida.
Nimeenda.
Wewe enda tu. Bora wacha tu mimi nishughulikie tu hapa maisha. Ni yaani mimi nataka msichana wangu aoleke. Eh, aoleke na Wakikuyu. Wenye wako na pesa. Sitaki tukufe umaskini hapa. Eh, hai hapana.
Kwa nyumba ama?
Sasa wewe kwa maisha yako kitu unadhamini sana ni chakula.
Si.
Pesa yenyewe utoi, unataka ukule nini? Niende nipike mawe ukule?
Kwani chakula imeisha pale kwa nini?
Uliweka saa ngapi chakula hapo kwa nini?
Pesa nimekuacha juzi kwani imeisha? Kwani siku hizi
Pesa ngapi? 200, natumia wiki mzima 200.
Wewe nawe naweka siku hizi mnakaanga aje? Ama umeanza kuushenena na wale
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi 200 na kuliwa wiki mzima kwa nyumba?
200 gani? Sasa 200 si unanunua tu mboga na si kifudi iko ama?
Chakula, chakula. Eh? Mboga, nikupe hiyo 200 hata utumie wiki moja.
Ah. Si nikununua tu mboga, kila kitu iko, mafuta iko.
Chakula iko, toka ende ujipikie.
Ati?
Ende ukapike. Si umesema chakula iko? Enda pika.
Unasikianga mtu anaasha bila plan ama hujaisikia?
Si uniache.
Eti?
Ai.
Hebu rudia, sijakusikia vizuri, sijakusikia vizuri.
Niache.
Hebu rudia tena.
Niache.
Eti?
Nimesema si unipige. Unafikiria naweza vumilia kukaa na wewe? Nimekuvumilia sana bana.
Eh?
Kuna mgeni.
Bwana angalie, bwana angalie nani.
Karibu.
Na leo tumetembelewa na wageni asubuhi mapema.
Ah, bro.
Ah.
Niaje?
Ah, fiti.
Mambo.
Poa sana.
Mko?
Man, ume lost.
Ah, mimi niko bana.
Ay. Ulimwona last when?
Hata amekaa sana.
Ni hali tu ya maisha.
Bwana, ama ulioa?
Karibu.
Bado sasa ndio hiyo ndio nimekuja saa hiyo nieleze. Uni advice bana. Nataka kuoa saa hii.
Haya. Haya. Hebu nichapie.
Sasa ndio nimekuja leo unipe advice.
Eh.
Nataka kuoa bana.
Eti umesema unataka kufanya nini?
Kuoa.
Na hii uchumi?
Eh.
Kuoa. Sasa unataka advice.
Eh. Ama niache mama wa nyumba.
Sasa tufanye hivi.
Akupe advice.
Tufanye hivi.
Eh.
Mimi nimeshafanya investigation. Usione niko na bibi hapa anatulia uone ati maisha ni mzuri hivi.
Eh.
Lazima ufikirie. Unasikia?
Eh.
Sasa mimi nitakupea stages, unaona? Nitakupea at least uchague, unaweza chagua mwenyewe. Kwa hii maisha wanasemanga I can give you so many advice but you choose for yourself, si ndio? Sasa tutaanza na Wakamba. Unataka kuwa Mkamba man. Eh? Cha inafaa ufanye kitu moja, inafaa ujue. Unatamani kuwa mchawi.
Kwa nini?
Umeisikia mtu ako Kenya lakini akili zake ziko Amerika? Oa Mkamba man, oa Mkamba. Oa Mkamba.
Mkamba.
Mkamba, huyo ni Twende kwa Waluhya.
Mkamba.
Unaona? Waluhya. Vile economy imerise, si ndio?
Unga tunanunulia ngapi?
200.
200. Unataka kusaidia serikali kuongeza tax?
Hapana.
Unataka ku raise revenue ya serikali?
Hapana.
Ukitaka ku raise revenue ya serikali man, oa Mluya.
Oh my God.
Oa Mluya haraka.
Kwa nini? Kwa nini?
Waluya wanakula ugali sana, alafu wana spend sana. Third. Apply kwa Kikuyu. Apply kwa Ukitaka kukuwa successful kwa hii maisha.
Kikuyu.
So mwana rais wa hii Kenya sio vile wamekuwa kwa wingi ni Wakikuyu.
Wakikuyu.
Inamaanisha Wakikuyu wako na link ya success.
Success.
Ukiwa Mkikuyu umeomoka. Unaona bibi yangu hapa hivi, ni kabila gani? Mkikuyu. Unaona vile niko na mali hapo nje. Imeletwa na nani?
Na yeye.
Fikiria man. Sikae chini. Third. Twende kwa Wakale. Umaisoma.
Eh.
Umegonga hadi university.
Eh.
But ukitaka maisha yako ikuwe short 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 short. Wale watu wenye yani wanaenda polytechnic lakini kazi wana manage ni kazi yenye hata wewe mwenye umeenda campus hauwezi manage. Lakini huwa wanakufaraka sana. Oa Mkale.
No, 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 no.
Mtu ameenda polytechnic but at long last wewe umeenda campus lakini kazi zenye mnafanya nyinyi tu watu wawili ziko different sana. Unasikia? Mimi nakupea advice, sawa? Twende kwa Kisii. Unaona Kisii unaweza kuwa na nikaa gani?
Kisii.
Eh. Ukiona tu Kisii unaweza kuwa gani?
Kiherehere.
Eh? Kelele. Sasa ukitaka kusolve cases, unatoka kazini, unaingia hapa cases nini nini, oa Mkisii. Oa Mkisii. Mwisho kabisa. Mwisho kabisa. Ukitaka maisha yako yaharibike, yaani kwetu mtu mwenye unakuwa na vision, lakini vision yako inaisha kila siku, unaamka unapata kama vision yako haiko. Oa Mjaluo man. Oa Mjaluo wanakuanga na very big vision but kwa ground different sana. Hakuna chenye inafanyika. Yaani if you want to be a failure, oa Mluo, oa Mjaluo. Sasa ni wewe uchague man, ni wewe uchague ni wapi unataka kuangukia.
Sasa
Eh.
hapo ni ngori.
Si ngori.
Ni ngori.
Kiaje sasa?
Sasa wote umenielezea stori zao.
Eh.
Hadi nimestuka bana.
Sasa unaona, that's why mwenyewe umefanya vizuri kuuliza. Ungekimbilia tu hivi waoe. Kesho kesho ungekuwa unakuja kuniambia, "Oh, mara bibi yangu wewe." Fikiria, usikalie chini, kalia juu. Nasikia? Kwa hiyo maisha lazima kuwe mja. Kalia juu. Sasa ni wewe uchague. Wewe unaona maisha, wewe unaona hii maisha unaweza angukia wapi?
Wewe, naona ni kama hutaki nioe. Ni brother yangu lakini hutaki nioe.
Ah, zi. Ai, aje sasa.
Hebu acha mama wa nyumba anipee advice.
Ah. My wife.
Eh.
Mwambie, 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 mwambie.
Mimi advice naweza kupea. Umeambiwa story ya kila kabila.
Eh.
Kitu naweza sema hata usioe, unafaa ukufe.
Eh.
Ukijiua itakuwa vizuri sana.
No, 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 no.
Ukijiua itakuwa vizuri. Ukioa ni stress. Unaona kama huyu anakwambia Wajaluo ni failure. Yeye ni kabila gani?
Eh.
Yeye ni Mjaluo. Huyu ni failure ukweli. Eli hata ukufe.
Choma wewe.
Lakini sasa mimi kwa hayo yote, siwezi jiua.
Jiue, eri kujiua.
Ai, hapana, hapana. Hapo naye hapana.
Basi hiyo ndio advice yangu.
Eh, hapana.
Kama unataka shida, stress, ukufe na stress, enda ukaoe. Kama unataka maisha yako ukufe tu hivyo vile uko, jiue leo. Hiyo ndio advice yangu maisha yangu.
Heri ukufe kuepuka matatizo kuliko kuingia kwa matatizo uanze kuleta lawama.
Yeah.
Mimi sina pesa ya kukuchangia kila siku. Oya, sina pesa ya kukuchangia kila siku.
Jiue tu, jiue tu.
Eti oh, bibi ameenda ushago. Hey. Short.
Sasa ni heri nikae tu hivyo bila bibi basi.
Sasa utakaa aje hivyo tena na unatamani? Kitu ya maana ni kifo tu.
Kifo.
Heri ujiue.
Kifo nayo hapana.
Hiyo ndio kitu ya maana utafanya.
Ah, hapana.
Advice yangu ni hiyo kama brother yangu.
Ah, kaa wezi kufa bana, enda utafute malaya huko kutembea nao bana, sawa?
Ah, hapana.
Kufa tu stress basi.
Ah, mtu anakuja kutusumbua bana story bana. Alafu wewe pia hujapika, nilikuwa napika ningefikiria we hata wewe naona kama utaishia unaweza mfuata tu uende kwa bibi yake.
Napika nini? Ah. Wewe ndio unaenda.
Ati?
Wewe ndio unafaa uende.
Ah, umenifail leo.
Juu utafuti.
Umenifail leo. Mtu amekuja advice huwezi mpikia hata chai, hata huwezi mletea maji.
Nampikia nini? Amenipea chakula ya kumpikia.
Kikuyu ndio kama hata mwezi
Unakaa aje? Unafanana na brother yako hata wewe jiue.
Wakikuyu ndio kama mwezi kutupea kura kwa hii Kenya. Mnatudanganya we.
Muone failure wewe.
Ah. Ah. Wapendwa,
Leo tumekuja kwa hii mlima, tumekuja kumlilia Mungu. Tunataka kila mtu shida zake zote sibaki tu kwa hii mlima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Asifiwe katika jina la Yesu Kristo. Dada, tunaomba tupate wimbo moja kabla tujaenda kwa maombi.
Haya, tuende tukamwabudu Mungu na wimbo moja inasema cha kutumaini sina. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Mkiendelea kuomba hivyo, kila mtu aweke fikira zake kwa Mungu. In the next 5 minutes tunaenda kwa maombi, na Bwana Yesu leo atatuonekania.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja hapa katika jina la Yesu.
Mungu nakuja mbele zako kulilia dhambi zangu Mungu Baba.
Leo tumekuja kwa hii mlima.
Nimekuja katika hii msitu ili kutubu dhambi zangu Baba.
Yesu, tumekuja kwako, tunanyenyekea katika jina la Yesu.
Nakushukuru nikijua wewe ndio Mwokozi.
Tunaomba Yesu shida zetu zote.
Nakuja nikililia Mungu nataka mwanamke.
Yesu, tunaomba utuonekanie Bwana.
Orresereso kala kala toro bakale ile ndikateborowa.
Kila mtu amekuja hapa leo, nataka tuonekanie Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Ele tekare wele otaye. Ai jekara kutora kaire.
Utuonekanie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Shetani na mamlaka yake Bwana hana nguvu zozote katika jina la Yesu.
Yesu najua wewe ndio Mungu, wewe ndio mtakatifu wa Mungu Baba. Wacha jina lako liweze kupewa sifa Mungu Baba.
Tunamkemea katika jina la Yesu, ashindwe katika jina la Yesu.
Wacha dhambi za binadamu ziweze kushindwa.
Baba, tumekuja kwa hii mlima Baba, tukiamini, tukiamini Baba, jina la Yesu Kristo.
Nakuja huku nikijua wewe ndio Mungu. Wacha jina lako liweze kupewa
Yesu, tunaomba umkate Baba. Shetani ananga mamlaka katika jina la Yesu.
Najua wewe ndio Mungu.
Shindwe katika jina la Yesu.
Najua wewe ndio mtakatifu.
Shindwe katika jina la Yesu.
Najua wewe ndio Yesu.
Wacha jina la Yesu.
Tunajua wewe ndio Mwokozi.
Yesu wewe ni Mungu.
Ora kata kara kara kara
Yesu wewe ni mwema katika
Ba mnafanya nini hapa?
kara kara.
jina la Yesu
Eh?
Ora kata kata kara.
Kristo.
Ora kata
Yesu, naomba katika jina la Yesu.
Kwani mnafikiri maombi itafanya nini?
Baba, angalia mtakatifu juu yetu hapa na kuja hapa ameshikwa na mapepo.
Nini mnafanya? Nini mko nayo?
Tunaomba Yesu aweze kumtolea mapepo.
Mnaomba nini hapa?
Wafuasi wangu, hebu msonge hapa karibu, tumweke katika
Yes.
Mko na nini? Hamna kitu hapa.
maombi ya Yesu,
Hebu kuja hiyo mambo yenu
We ndugu
tumuombe, tumweke katika maombi ya Yesu.
kama mtaniweza nyinyi.
unasemaje?
Huyu ameshikwa na shetani,
We ndugu unasemaje?
Oh.
ameshikwa na shetani.
We ndugu unasema nini?
Baba, tunaomba umshike, tunaomba Yesu muopore mambo, umtore Yesu.
Ora
Simama hapa ndugu, tuamini na tuombe, tuamini na tuombe.
Ndugu unasema unakuna shida gani Mungu?
Baba, katika jina la Yesu, shindo katika jina la Yesu.
Unasema uko na shida gani wewe?
Ile mapepo iko ndani yako Baba, nani yako ndani ya roho?
Ndugu uko na shida gani? Najua uko na shida gani ndugu? Mapepo gani inakusumbua?
Pesa ndani ya roho.
Pesa gani milioni?
Pesa ngapi katika jina la ngapi?
Milioni Hayo ni mapepo.
Milioni. Milioni ya pesa.
Mapepo toka katika jina la Yesu.
Mapepo ni mapepo.
Fire!
Pepo, pepo, wafuasi mtulie.
Fire! Fire!
Pepo, pepo, pepo gani?
Pepo milioni ngapi?
Milioni ngapi?
Si milioni, mabilioni.
Oh!
Iko na mabilioni.
Yes. Katika jina la Yesu Kristo.
Pepo tunaamuru toka katika jina la Yesu Kristo.
Pepo isitoke, pepo toka kwake, ingia ndani yangu.
Wewe pepo, umesema uko milioni ngapi?
Pepo toka kwake, niko na mabilioni.
Wacha pepo inikujie.
Hiyo pepo
Say,
Wacha pepo inikujie
inikujia na mimi pia.
pepo toka ndani yake,
Toka ndani yake ingia
katika jina la Yesu.
ingia katika jina.
kwangu.
Wacha
Say,
Toka kwa ndani yake ingia kwangu.
Pastor nini?
mimi ni baba yenu wa kiroho, nafaa nitoe hii pepo ikuje kwangu.
Yeye basi hapana. Pastor hapana.
Hapana, hapana.
Ndeni
Hapana.
Sasa hapana.
Wacha pepo inikujie.
pepo toka kwa ndani
Hiyo pepo isiingie hata
Pastor,
yake ingia kwangu.
sisi.
wacha pepo inikujie
Pepo
Hiyo pepo ya
pepo.
toka ndani yake kuja kwangu.
milioni.
Toka ndani ya huyo nikujie
Ikuje.
Pepo toka ndani.
Mungu.
Ikuje hata kwetu.
Say,
Pastor,
Hiyo pepo ikuje hata
wafuasi
pastor, pastor,
kwetu.
wenzangu, mimi ni baba yenu wa kiroho, mimi ni baba wenu wa kiroho, munisaidie tutoe mapepo ndani yake ingie kwangu.
pastor. Pastor, ay. Ndio. Najua. Tunajua. Tunajua. Lakini mtumishi wa Mungu, sikia ni mabilioni ya pesa.
Hata sisi tunataka mabilioni mtumishi.
Sikia tu ni mabilioni ya pesa. Si 2,000
Oya,
Hata sisi tunataka mamilioni.
baba. Si 2,000 baba.
wafuasi
Mungu toa pesa inikujie.
oi, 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 munisaidie, munisaidie tutoe hii pepo ingie kwangu, then nitawaongea baadaye.
Hiyo pepo isiingie hata sisi ya milioni. Katika jina la Yesu.
Pepo toka ndani yake kuja kwangu katika jina la Yesu.
Pepo toka. Pepo toka.
Pepo toka ndani yake kuja ndani katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tunakutoa
Munishikie roho, munishikie roho katika jina la Yesu.
Fire!
shetani, toke
Ingia, ingia katika
Fire!
mshamo.
ndani yangu.
Fire!
Pepo ya pesa,
Tunakuamuru toka ndani ya Yesu,
Fire!
pepo ya pesa ingie ndani yangu katika jina la
katika jina la Yesu tunaing'oa katika
Fire!
Oh, asante Yesu.
jina la Yesu.
Asante Yesu katika jina la Yesu. You are free Baba. You are free to go. You are free to go.
You are set free in Jesus' name.
You are set free to go in Jesus' name katika jina la Yesu Kristo.
Sasa mabilioni ya pesa yameenda kwa mtumishi wa Mungu.
Asante Yesu.
Wewe uko free kijana,
Asante Yesu kwa free Baba.
Sasa naenda zangu.
lakini unaweza kuendelea na
Asante Yesu.
Uko free kutembea.
safari yako.
Sasa naenda zangu.
Hatutaki hata ndururu
Asante Yesu.
Katika jina la Yesu.
sasa, hatutaki hata ndururu.
Asante Yesu.
Manze, leo ni game. Kwanza timu yangu inacheza, mtu wa Man U. Na Man U iko na watu poa. Na sina kadu. Hivi ndio pesa zinapitanga mtu. Oh. Huyu demu wangu naweza mweka box anipe pesa. Sijui kama ako on. Hebu nijaribu. Sijui kama ako on. Naweza mweka box na nitumie pesa. Sijui kama ako on. Na niko na namba yake kweli? Ah. Oh, kumbe nimeipata. Onjo hii hapa. Lazima kuje huyu, lazima nitolee fomu. Lazima atoe fomu. Nako. Kanaingia. Kanaingia, kanaingia, kanaingia. Kanaingia. Na ashiki ama ameenda? Hello? Hello? Mambo? Si ukuja kwa ile base tunakaanga bana, niko na kashida kamenishika mbaya mbovu. Hebu fika huko nikuchapie mafomu hivi kiasi. Niko na shida yenye usipokuja naweza hata ni hebu kuja. Sawa sawa sawa, nakungoja in the next 2 minutes utakuwa umefika. Okay. Bas. Nimeweka box. Lazima niomoke bwana. Maana usichezee mchichezi timu hivi hivi. Lazima, lazima. Lazima. Wow. Hey, umefika.
Sasa mbona huku ulikuja peke yako, mbona huku niita? Ah, bwana wewe.
Ai. Ni
Yaani unaweza kuja huku peke yako na ukose kuniita?
utakaa wapi? Si ni vile niko na sikuwa najua naweza. Si unajua matime ya kumiti ni jioni. Si nimekusurprise leo. Niko unajua babe.
Sasa umeniambia uko na shida, uko na shida gani?
Maana niko na shida nyingine bwana. Si unajuaga tu mimi ni mtu wa kuplace. Na si unaonanga pesa mimi hutoanga pesa nikiplace.
Mimi nikwambia wachana na hii bet na usikiangi.
Na si unaonanga nikiwin.
Lakini mara mingi nile una lose. Sasa unataka nini leo tena?
Yaani wewe nakwambia leo kuna timu kali Man U na Chelsea. Na Man U iko na watu kubwa sana. Na naona ikiwin.
Wewe ekelea Chelsea, ndio kama ekelea Man U.
Man U itawin.
They are ever losers.
Sasa wewe unaamini boyfriend yako, unaamini mimi nakwambia itawin.
Sasa ulikuwa unataka nikupe pesa ya kubet?
Bwana, kama unaweza kuwa tena na tao hivi bwana.
Ah.
Kile tu yani tao tu, unaona? Babe niamini.
Nikwambie mambo ya kubeti uache usikii.
Unaweza niambia, unaweza sikia. Unaweza nipe hiyo tao unipe mkakati. Ikilose nifanye hivi. Yaani mimi unajua mimi damu yangu nakubali. Siwezi kosa kuwekelea mani.
Sasa mimi mbele na nyuma nilikuwa na thao moja peke yake.
Tao moja. Hiyo sasa sikia.
Hiyo thao nilikuwa nataka nibomoe nywele niende nishukwe ingine.
Sasa sikia. Ukinipea tao.
Sababu nywele imezeeka sasa.
Wewe sikia, ukinipea tao, maana niko na 10. Tao 10 plus 1000 hiyo ni 10,000. 10,000 mimi nakupea ngiri 6, mimi nabaki na ngiri 4. Ngiri 4 tu mimi nataka.
Uko sure itawin?
Wewe uniamini bana, maana ndio kusema.
Mimi nakupea tu na ikishindwa, unajua kwenye utanitolea pesa ya kwenda salon.
Ai, wewe man ita win bwana.
Mbele na nyuma niko na tu thao moja tu kwa mfuko.
Na ndio karibu kuanza. Nataka tukae na wewe hapa 90 minutes hadi ishe. Hadi ishe.
Mbele na nyuma niko na hii peke yake.
Sasa naona hii juu ni mbali na M-Pesa ni timu nataka kuanza. Kuna jamaa mwingine anawekanga pesa na mwampigia tu simu anaweka pesa kwa M-Pesa.
Na wewe umpelekee.
Alafu mimi ndampelekea.
Na uko sure timu itawin?
Itawin, wewe tulia itawin bwana.
Sasa nataka nangoja hizo pesa. Ikishindwa utanipea pesa ya kwenda salon.
Wewe tulia.
Sitataka kujua kwenye utatoa.
Sina bet sasa tukiwa hapa na wewe.
Sawa, hebu ekelea. Itaisha saa ngapi hiyo game?
Tuko na wewe si 90 minutes tu. Acha kwanza nipigie huyu jamaa. Acha kwanza nimpigie.
Uko sure timu yako itawin? Na nitakucheka.
Ai, wewe.
Mimi ni mtu wa Chelsea.
Mtu wa Chelsea. Unajua kwa maana nashindwanga kwani game tukiwa game si kumbuka kwanza fana Chelsea.
Mimi ni mtu wa Chelsea. Mimi the Blues.
Ai wewe hebu acha. Hebu tulia tulia.
Blue is the color.
Eh, nyamaza nyamaza. Hi bro. Eh man, usiniwekee tao kwa M-Pesa hapo hivi bana. Niko mbali kidogo bana, nitakuletea tukitoka huko. Eh, sahi sahi tu hivi tu. Nataka nitumie sahi. Please sahi bana, usimiss kutuma. Okay, sawa sawa. Ah, fiti fiti. We ngoja jamaa natuma saa hii saa hii ni kile bet.
Nakuelewa.
Eh, ka Tulia.
Sasa tuamini basi utashinda.
Mani inashinda bana. Wewe niamini bana. Mimi mani Naona kama ametuma.
Nipe hiyo ya 6,000.
Acha niekelee bet. Mimi siwezi bet na lazima ni bet na smartphone. Sasa. Sasa hii imefika 12 odd. Sasa hiyo ni 12,000 babe. Ah, hii tumeomoka.
Kama tuko na maoni matumaini tutashinda, si ndio?
Ai. Sawa, imeenda, imeanza.
Basi twende huko.
Ah, wewe tulia, tulia, tulia. Mimi naangalia tu tuko 90 minutes tu. Hii game ina win. Wameshaanza.
1 hour later.
Na mbona unakaa kwa stress nini mbaya? Unakaa kwa stress?
Yesu!
Kuna mawazo mengi bana. Nini mbaya?
Nihurumie tu bwana.
Nikurumia kwani kwani?
She what?
Kwani umeshindwa?
Yaani imagine umedraw bana. Hiyo pesa.
Draw?
Ngiri imeenda tu hivyo tu.
Pesa yangu.
Akisi bwana. Hata si unaona umedraw, si ati Wamedraw.
Sasa wewe kila siku kila siku tunakwambia kwa tukwambia tu mambo ya kubeti kubeti.
Ah, ni vile ingewin, ni vile unaona Man U wamewanyima penalty.
Sasa nitafanya aje? Pesa nilikuwa nimepewa na babangu niende salon. Sasa nitafanya nini? Ingine inatoka wapi?
Mimi ni mwanaume ndaso nitakupea hiyo pesa. Sasa Kwani si mimi hukupea pesa?
Lini?
Sasa ngiri moja nataka kulia lia saa hii.
Sasa kila saa pesa ya kubeti unakujanga kwangu, kwangu, kwangu kila saa na ukibet una lose.
Ah, relax. Ni hivyo tu lakini.
Sasa unaniharibia pesa zangu hata sikutaki.
Sasa babe, hebu sikia.
Yako nimeacha.
Sasa kwani shida sasa imekuwa aje
Sasa kila saa utakwanga ni hiyo kazi, pesa yangu nenda una bet na win.
Kwani kuluzia siku moja inakukasirisha aje? Si upata pesa.
Hata tu hata itata tu ishe hivyo.
Sasa umesema aje?
Mimi nimeenda.
Haki ya Mungu. I wish I knew.
Hata ndio hii pikipiki hapa. Haina haja ya kusema umechoka. Tuongee na yeye kimbana bieka alafu tuende. Oya.
Unaje?
Aje brother.
Poa sana.
Tuko hapa, tuko hapa. Tunaelekea kwa stage nyingine hapa chini stage ndogo. Sika unajua hapo.
Iko najua. Kama tunaenda.
Lakini bwana watu wa nduki siku hizi wanaomoka haraka aje.
Bwana, maisha imekuwa ngumu. Nataka nikubebe na 100 na unga ni 200.
Ai bwana.
Haiwezi.
Anyway ni sawa.
Oya, wa mwisho hapo.
Dere ni hapa.
Beba customer karibu twende. Leo customer amebonda jo.
Wallahi sina pesa.
Hauna tu aje. Bwana, nipee pesa bwana, wacha mchezo, nipee pesa.
Sina pesa.
Beba Rada mzingi.
Rede, oi. Cheki huyu jamaa hataki kunipea do.
Eh?
Ati hana do.
Oya, patiana pesa wewe, acha ujinga.
Naweza kutoka hapa hadi hapo unaweza lipa.
Huko unatembeaje na mrembo hivi na una pesa Nairobi?
Hauna
Unatembea na mrembo na una pesa Nairobi aje?
Mrembo ninanunua pesa.
Tupe pesa basi.
Wewe nipee pesa bwana.
Sina do wako. Siwezi lipisha.
Wewe leta pesa bwana.
Sina do.
Oya, utapatiana pesa ama utapatiana pesa oya?
Sina do. Kwani wewe usikii sina pesa?
Huna pesa?
Sina pesa.
Hata tufanye hivi. Wewe jitoe, alafu yeye aende na dem. Wewe jitoe, alafu yeye aende na dem.
Jitoe aje?
Nasemaje? Nasemaje wewe jitoe? Oya.
Wewe bana, unafanya nini bana?
Oya. Una pesa? Sawa, shauri yako.
Wewe basi, si ongea na huyu jamaa ndakulipa.
Hakuna kitu kama umeshindwa kunipea pesa, si niende na dem.
Ongea na yeye.
Afadhali, hapo hapo sasa.
Ndio.
Hapo.
Na make sure umepiga vitu
kabisa.
Tutulie bana, wewe ni mwanaume bana. Wewe si mwanaume bana.
Tutakosana nani?
Wewe fanya haraka bwana, fanya haraka niende.
Hauna pesa unatembea na mrembo Nairobi aje?
Wewe ni mwanaume bana. Usinifanyie hivyo.
Utakulwa nini kama una fare? Kwenda huko. Utakulwa nini kama una fare?
Basi.
Hakuna kitu kama hiyo. Si umeshindwa kulipa. Acha niende nimlipe. Songa kwa.